Humbly take your seats in the presence of the Lord. It is good that you came to the house of God.
Ni vizuri ulije katika nyumba ya Bwana.
Let me start with the breaking news.
Wacha nianze na habari moto moto.
Hello.
Amen.
Breaking news.
Habari moto moto.
Apostle Wycliffe Jackson of Christ Transforming Grace Ministries is born again.
Apostle Wycliffe Jackson wa Christ Transforming Ministry ameokoka.
It is not easy to get an apostle in Nairobi who is born again.
Sio rahisi kumpata apostle ambaye ameokoka Nairobi.
Most of them, they justify their acts.
Wengi tu wanafanya kwa matendo yao.
They drink.
Wanakunywa.
And they say, "Apostle, drink kidogo.
Wanasema apostle kunywa kidogo.
Bora you don't do sin.
Paora tu sifanyi dhambi.
But drink small."
Lakini kunywa kidogo.
Most of the apostles have varieties of women.
Mitume wengi wako na wanawake tofauti.
Most of the apostles don't pray.
Mitume wengi hawaombi.
Most of them, they don't give.
Mitume wengi hawapeani.
They are at the apex.
Wako katika kilele.
They have arrived.
Wamefika.
Listen to me.
Nisikize.
Whether I have arrived or not, I still will hold on the basic principles of godliness.
Niwe nimefika au la, bado nitashikilia zile kanuni za Mungu.
Prayer, studying the word, fasting, giving.
Maombi, kusema katika neno, kufunga, kupeana.
You can never separate me from them.
Hauwezi nitaonesha na vile.
I gave to somebody here, and I gave quality.
Nilipatia mtu hapa, nikapeana bora, na matokeo yake
And as a result of that, chairman and his wife, they were touched.
yeye na mke wake chairman na mke wakaguzwa.
And they say, "Apostle, this is great.
Akasema hii ni kuu.
Allow us also to bless you."
Mimi sasa mpaka nikubariki.
So when you see me right now, chairman and his wife, they have blessed me and my wife.
Unaponiona hivi hivi, chairman na mkewe wamenibariki.
Look at that. There is power in giving.
Kuna nguvu kwa kutoa na ni sheria.
And it is law. Give and it shall be given.
Peana na utapewa.
Whether you are born again or not, just give.
Uwe mwokoka au la,
Give to the child of God.
patia mtoto wa Mungu.
Give to the work of God.
Patia kwa kazi ya Mungu.
Don't give to the witchcraft.
Usitoane kwa uchawi.
For whoever gives,
Kwa maana yule anayepeana,
whoever gives, whoever does not just mean a Jew.
yule
Hello? Haimaanishi tu Myahudi.
haimaanishi tu Myahudi,
It simply means also a Gentile.
inamaanisha pia wa mataifa.
Give.
Peana.
For whoever gives.
Kwa maana anayepeana, maandiko inasema
And the Bible says, you don't receive the seed you gave.
haupati mbegu uliyopeana.
You receive the seed
Unapata mbegu
and the bread.
katika, unapata mkate.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I just took 8,000 and I blessed my daughter.
Nilichukua tu 8,000 na nikapatia binti yangu.
I did a suit for her. My daughter Vivian here.
Binti yangu Vivian hapa.
But look, this suit is 15,000.
Lakini angalia, hii suti ni 15,000.
Sijashonewa ya 7,000 na ya 8,000.
Bado.
Mungu ni mwaminifu. Nyasaye no mwisikwa.
Mungu ni mwaminifu.
Shalitsa byakulya bya bana babanta.
Hali vitu ya watu.
Shalitsa obwoba ta.
Hakuli uyoga.
Shalitsa obumechera ta.
Hakuli uyoga mweupe.
Alitsanga obukhumi.
Anakula utukufu.
Please don't let Nairobi pollute you.
Usifanye Nairobi kuharibu.
You can still be sober about the things of God.
Bado unaweza kuwa sawa katika mambo ya Mungu.
You can still uphold holiness, the purity of the Spirit, and serve God with fear and trembling.
Unaweza shikilia utakatifu na usafi wa kiroho na kumtumikia Mungu kwa kuogopa na kutetemeka.
He is faithful.
Ni mwaminifu.
Where I don't see, he sees.
Mahali sioni anaona.
He will bless you.
Atakubariki.
God will bless you when you serve him faithfully.
Mungu atakubariki unapomtumikia kwa uaminifu.
Today I had a vision as at 2 a.m.
Leo nilikuwa na maono saa 8 asubuhi.
Hallelujah. I saw a vision of a small boy aged 5 years.
Niliona maono mtoto mdogo akiwa miaka 5.
He was sitting on top of a plastered grave
Alikuwa amekaa katika kaburi lililowekwa plasta.
and he was reading a Bible on a grave.
Nilikuwa naisoma Biblia katika lile kaburi.
And a small boy about 5 years was sitting on the grave.
Na kijana kwa miaka 5 kalikuwa kameketi katika kaburi.
I went where the boy was.
Nilienda pale kijana alikuwa, nikajaribu kuongea na yeye.
I tried to engage him, but he was just laughing at my questions.
Alikuwa tu ananichekelea katika maswali yangu.
Not laughing as mocking me. Hello?
Sio tu kucheka, sio kucheka kunidhihaki, lakini alikuwa tu amefurahi.
Sio kucheka kunidhihaki. But he was just happy. Hello.
Amen.
That when I walked out of the dream, I sat by my bed and I was disturbed.
Na wakati niliamka nikakaa kwa kitanda na nikasumbuliwa.
Could this be another orphan somewhere that the Lord is speaking to me about?
Hii inaweza kuwa mtoto yatima mahali ambaye Bwana ananiongelea kumuhusu,
Then I went in a moment of prayer.
na nikaingia kwa maombi.
And when I tried to pray, it became a little difficult for me.
Wakati nilijaribu kuomba ikawa na uzito kwangu, usingizi ukanichukua tena, nikaenda kulala.
The sleep took me again. I went to sleep. Then in the moment of sleeping again, the Spirit of the Lord began ministering to me.
Katika kuamka kulala, Roho wa Bwana akaanza kunizungumzia.
A man visited me.
Mtu akanitembelea, na alikuwa ni Roho wa Mungu, na akanieleza
And that was an angel of God. And he told me, the boy you saw sitting on the grave,
yule kijana ulimuona ameketi katika kaburi,
that is your fourth generation.
hicho ni kizazi chako cha nne,
Proud.
kinafurahia,
Hello. Proud of the foundation set by their great-grandpa, Apostle Wycliffe Jackson.
kinafurahia kwa msingi uliowekwa na mababu zako kwa ajili ya Apostle Wycliffe Jackson.
Hallelujah.
Amen.
Let me just go and sit on the grave of my great-grandpa who set the right pace for our faith in God.
Wacha nini niketi katika kaburi cha mababu zangu ambao waliweka msingi kwa ajili ya imani yetu kwa Mungu.
I felt so proud to be told of God that I'm the first generation of what God wants to do in and through me in this life.
Nilifurahi sana kwa kuambiwa na Mungu ya kwamba mimi ni kizazi tangulizi kwa kila ambacho Mungu anataka afanye kupitia kwangu na katika maisha yangu.
And I knew that God has blessed me.
Vile Bwana amenibariki, nashukuru Mungu nibariki.
I thanked God for blessing me. Hallelujah.
Amen.
I'm confident today that as I remain loyal to God and faithful to his work, I will see my fourth generation.
Na niko na ujasiri ninapobakia mtu mwaminifu na mwaminifu kwa kazi yake, nitaona kizazi changu cha nne,
Nditsokhulole binambula.
vitu vitapanuka.
Nditsokhulole binambula.
Nitaona vizazi vyangu, kizazi changu cha nne, vitukuu, nitaona vitukuu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There is power in serving God.
Kuna nguvu katika kumtumikia Mungu.
He is promising us long life.
Anatuahidi maisha marefu.
For when you do not serve him, you shall die.
Kama utamtumikia utakufa,
You shall not prosper in the land, up country and in the city.
hautaendelea katika nchi, katika mashambani, katika mji.
He shall not scatter your enemies.
Hata tawanyisha maadui, hata bariki hewa unayopumua, maji unayokunywa na chakula ukulacho.
He shall not bless the air you breathe, the water you drink, and the food you eat. You will dress, but you will not be smart.
Utavaa lakini hautapendeza, hautasifiwa.
You will not be praised. You will do good acts, but they will not be well received.
Utafanya matendo bora lakini hautapokelewa vyema.
Therefore, brethren, in the name of Jesus, allow me to introduce you the key to the destiny.
Kwa hivyo Bwana, katika jina la Yesu, nikubalini wapatie ufunguo katika ubora, katika kuabudu Mungu.
It is the worship of the Lord. The key to your destiny, it is on your knees.
Ufunguo katika mambo yako iko kwa magoti yako.
Praise and worship. God bless you.
Wanasifu Mungu awabariki kwamba leo
That today I can see the oil in your ministration because you embrace the key.
naweza ona mafuta wakati unahudumu, kwa sababu ulishinda.
There is no other formula.
Hamuna njia nyingine, hamuna njia nyingine.
There is no other formula. Hallelujah.
Amen.
The key,
Ufunguo ni ibada ya kuabudu.
it is the worship service.